Zaidi ya asilimia 50 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE huko Samburu Kaskazini bado hawajafanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza kufuatia ukosefu wa usalama unaochangiwa na wizi wa mifugo. Mwanahabari wetu Andrew Okere anatusimulia kwa kina hayo.
Wanafunzi hao wameshindwa kurejea shuleni kutokana na ukosefu wa usalama unaosababishwa na visa vya wizi wa mifugo, ambapo watu kadhaa wamefariki, miongoni mwao wanafunzi wa shule katika visa kama hivyo. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Samburu Kaskazini, Peter Emanman, amesema kuwa kati ya wanafunzi 1400 waliotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza ni wanafunzi 372 pekee ambao wamepata nafasi ya kujiunga na shule za upili.
Tulikuwa tunatarajia kwamba wanafunzi wale ambao watajiunga na shule ya upili wawe 355, na kufikia sasa siku ya leo tuna wanafunzi 73 ambao wamejiunga na shule zetu tatu za wasichana hapa Samburu North.
Licha ya shule hizo tatu kuwa na vifaa vya kutosha, mbunge wa Samburu Kaskazini Alois Lentoimaga anasema wazazi wamejawa na uoga wa kuwaruhusu wanao kujiunga na shule hizo, wakisema usalama umedorora.
Ni kwa sababu ya bunduki mingi ambayo iko hapa, bunduki mingi ya haramu ambayo imetoka Sudan, imetoka Ethiopia, imeingia katika Kenya kupitia Turkana County.
Kidole cha lawama sasa kikielekezwa kwa serikali kwa kuwanyang'anya silaha maafisa wa akiba KPR, hatua ambayo kulingana na wakazi imeongeza visa vya ukosefu wa usalama. Licha ya mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya kuzuru eneo hilo, bado wakazi na viongozi wao wanasisitiza kuwa maamuzi ya Natembeya bado hayajawapa hakikisho la kutosha kuhusu usalama wao.
Hawatoki, hofu kubwa. Hata juzi hapo Barsaloi, msichana ya shule ya secondary amepigwa risasi na hao wakara wameiba ngamia.
Andrew Kero, Runinga ya Citizen.